Hakuna binadamu ambaye hapendi kuishi maisha marefu na yenye afya, na ndio maana kila wakati afya inapotetereka hata kidogo, tunatafuta njia mbalimbali kwa hali na mali ili kuweza kuirudisha afya katika ubora wake. Afya ndio kila kitu, kwani afya ikitetereka kila kitu kinayumba. Nadhani utakuwa shahidi mzuri kwamba mtu mwenye afya dhaifu hawezi kufanya kazi zake kwa ufanisi. Hivyo afya ndio mtaji wa kwanza katika maisha yetu, alafu mambo mengine hufuata. Lakini kuna baadhi ya sababu ambazo ni ngumu kuzikwepa na zinapelekea kukatisha maisha, kwani chini ya jua kuna changamoto mbalimbali kama magonjwa na ajali ambazo zimepelekea kukatisha maisha ya watu wengi. Pamoja na hayo, kuna vitu vingine tunaweza tukavikwepa ili kuweza kuishi maisha marefu na yenye afya tele. Kwa kutambua siri hizo, nikaona si vyema nifaidike peke yangu, hivyo nikavutiwa kukuandalia kipindi hiki ili nawe ukapate kujua siri hizi ambazo zitakusaidia kuishi maisha marefu na yenye afya bora. Cha muhimu ni kuzingatia tu. Acha kunywa pombe kupindukia. Kila kitu hapa duniani kikitumika tofauti na ipasavyo huleta madhara makubwa, na ndio maana hata wataalamu wa afya wamekuwa mstari wa mbele kukataza matumizi ya pombe kupita kiasi, kwani ni hatari kwa afya zetu. Kunywa pombe hatukatai, lakini unashauriwa unywe kwa kiasi. Matumizi ya pombe kupita kiasi ni chanzo kikubwa cha ugonjwa mbaya sana, yani kansa ya ini, ambayo tumeshuhudia ukiwaua vijana wadogo sana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Hivyo kama unataka kuishi maisha marefu, ni vyema ukaepuka ulevi uliopitiliza. Usijihusishe na madawa ya kulevya. Kila siku tunaona mashirika ya kiserikali na mashirika binafsi yanavyosimama kidete kupinga swala la utumiaji ya madawa ya kulevya. Hiyo yote ni kwa sababu madawa ya kulevya yanatumiwa na vijana wengi ambao wamekuwa wanategemewa na taifa. Madawa ya kulevya yana kemikali ambazo zinasisimua ubongo na zinaweza kuleta madhara kama kuchanganyikiwa, mapigo ya moyo kwenda kasi kupita kiasi, na inaweza ikapelekea hata kifo cha ghafla, kwani tumeshuhudia wasanii vijana wanakufa ghafla kwa sababu ya madawa hayo. Hivyo hivyo kiafya unashauriwa usitumie madawa ya kulevya ili uwe na afya njema. Kula vizuri. Nikisema kula vizuri simaanisha ule nyama na chips kila siku. Hapana, nachomaanisha kabla hujala chakula chako, jiulize kwanza kina faida gani ndani ya mwili wako. Cha msingi hapa, epuka vyakula vyenye mafuta mengi na vyenye sukari nyingi ili kuepuka kupata magonjwa kama ya kisukari katika siku zako za usoni. Kama unapendelea sana sukari, unaweza ukatumia kitu cha asilia kabisa. Tumia asali ambayo ni ya asili, ambayo haina madhara kabisa. Acha ngono zembe. Tabia ya kufanya ngono na kila mwanamke au mwanaume ukidhani unamkomoa mtu, tambua kabisa haumkomoi mtu, bali unajichimbia kaburi wewe mwenyewe. Kwani unapokuwa na wapenzi wengi, kila mtu ana tabia zake. Hivyo unaweza kuishia kupata magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya zinaa na ukimwi. Na pale utakapopata magonjwa hayo, utapata msongo wa mawazo, na hapo ndipo kinga yako huwa dhaifu na kukaribisha magonjwa mengine nyemelezi. Afya yako itakuwa dhaifu na kupelekea kupoteza maisha. Hivyo, acha tabia ya kufanya ngono zembe ili uishi maisha marefu. Fanya mazoezi. Watu wengi wamekuwa na dhana kuwa watu wanaopaswa kufanya mazoezi ni wale wenye uzito mkubwa na wanene. Lakini dhana hiyo sio ya kweli kabisa, kwani kila mtu awe mnene awe mwembamba anapaswa kufanya mazoezi, kwani wataalamu wa afya wanashauri kuwa ukifanya mazoezi walau nusu saa kwa kila siku unajihakikishia kuwa na afya njema. Waheshimu wazazi wako. Pamoja na kuzingatia mambo ambayo nimeeleza hapo nyuma, ili uweze kuishi maisha mazuri na maisha marefu yenye heri, lazima uheshimu wazazi wako, kwani hata katika maandiko ya dini zote ya Kiislamu na ya Kikristo tunasisitiziwa sana kuwaheshimu wazazi. Tukisema kuwaheshimu wazazi sio kwa kuwasalimia tu shikamoo, ila kwa kufuata maagizo wanayotupatia na kuyafanya kwa uaminifu mkubwa, na hapo ndipo tutapata maisha marefu, mazuri na yenye heri. Tukutane tena kwenye video ijayo. Pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu pale tu tutakapotoa video mpya hapo baadaye, tukifundisha, tukitoa ushauri juu ya masuala yote yanayohusu mahusiano, michezo, afya, teknolojia na kadhalika. Naomba nikutakie siku njema. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Man Leonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako.